Usiku wa Novemba 9 imefanyika pre-party ya Boot Party. Of course hii ni party ambayo inafanyika kila mwaka mara moja, na kwa lengo ni la wale washikaji wenye magari makali kuweza kukutana sehemu moja wakifungua buti zao za magari, wakikaa kunywa na kuenjoy na kufurahia burudani ya muziki kutoka kwa wasanii mbalimbali. Sasa mwaka huu imeanza pre-party ambayo yenyewe ni kuelekea kwenye uzinduzi rasmi ambao unatarajiwa kufanyika hivi karibuni, huku pia ikitarajiwa kuzunguka na mikoani. Sasa mwandaji wa tamasha hilo ama event hiyo, Moko Biashara, ambaye pia ni meneja wa baadhi ya wasanii ambao amekuwa akifanya nao kazi kama Roma, Nandy na wengine, ameeleza jinsi ambavyo amejipanga kwa mwaka huu, huku akiwa amealika baadhi ya wasanii ambao wenyewe wametoa ushuhuda wao kama Country Boy, ikiwa ni pamoja na pia kualika baadhi ya mastaa wasanii ambao pia waliungana naye na wakapata nafasi ya kuzungumza.
Boot party ni party ya Kinyamwezi. Sisi nakumbuka mimi nilikuwa sinaga hata gari nini, lakini sasa hivi nina gari, so kusikia boot party maana yake naongelea gari, unafungua buti. Kwa hiyo inanihusu kabisa sababu nilikuwa sina.
Inakuhusu.
Kwa hiyo ni party fulani ya Kinyamwezi, ndio maana tunaona Nyamwezi wote tupo.
Sure.
Malume, na wewe pia tunaona umefika, tuambie experience yako.
Mjomba.
Hatupo hapa kama kawaida, mjomba, kama alivyozungumza season ya tatu, kutoka season ya kwanza tuko wote, au sio bwana? Na season 2 pia tulikuwepo. Kwa hiyo tunafurahia kuona kama Boot Party inarudi tena, au sio bwana? Na kama unavyojua ni moja idea ya kitofauti kuwahi kutokea kwenye party tofauti tofauti, umeelewa? Kwa hiyo kama anavyozungumza mzee, mikoa ni mitano, kwa hiyo damu lazima ziturukie mikoa mitano. Tutaimba, tutaperform, au sio bwana? Tutapata hela. Kwa hiyo itakuwa swala zuri sana. Tunafurahi kuona Boot Party imerudi.
Waambie tunataka gari yenye buti tu.
Mimi kwanza ndo mtu ambaye naweza nikashoot video na clown yangu. Kwa sababu kwanza nalikubali clown langu. Kwa hiyo kila aina ya gari, mwenye anayependa Toyota, anayependa Subaru, anayependa Mercedes, zote tunakutana as long as gari ina buti, au sio bwana?
Ina buti?
Hii ni boot party. Kwa hiyo hatubagui, hatuchagui. Wanetu wenye marenji waibuke, au sio bwana? Wenye masubaru waibuke.
Walichokikosa ambao hawajashiriki msimu uliopita ndo watakosa watu ambao hawatoshiriki msimu huu. Umeelewa? Yaani this is big. Kwamba hawatoshiriki msimu huu watakosa kama ambao hawakushiriki msimu uliopita. They have to come, nigga.
Au sio?
Yeah.
Na utakuja na ndika lako.
Mimi hapa unajua kuna usafiri, kuna ndinga, kuna kitu cha kukupeleka sehemu. Mimi nitakuja na kitu changu cha kunipeleka sehemu kina buti.
Oh, ile ya msingi
Kina buti.
Kumlazi kwa ndugu yangu kidogo akili zake sio sawa. Cha kwanza bro, unamwita Moko Lizard, Moko Monster, eh? Unabadilika kutokana na mazingira bro. Kuanzia siku ya kwanza tunapokutanaga kwenye zile buti zako mbaya sana Moko. Yo, this one is beautiful. Hapa nimemwona nani Young Lunya.
Young Lunya yupo.
Young Lunya pia tupo naye. Kwa hiyo ni siku fulani hivi beautiful sana. Umemiss. Basi usimiss. Huu ndo uzinduzi wa kufungua.
Huu ndio uzinduzi.
Kwa hiyo watu wajiandae, mikoa ni mingi, tutatembelea.
Mikoa ni mingi, sure.
Kwa hiyo tutakopo hapa. I hope tutakopo pamoja pia.
Yes. Bwana, mimi naitwa Moko Biashara kama unavyojua, lakini pia asante sana kwa siku ya leo. Ni siku nzuri sana kwangu kwa sababu leo ndio siku ambayo tumekuja ku launch Boot Party ya season 3, ambayo hiyo Boot Party ya season 3 inakuja na vitu vingine vingi sana. So hii ni launching tu, na ndio maana niko na washikaji pia ambao wamekuja kunisupport kama hivi. Niko na Oka, niko na Country hapo, niko na Moni, niko na Kapoza, lakini pia kuna watu wengine wengi kibao sana ambao wamekuja kutoa support. So big up sana kwa wote ambao wamekuja kusupport tukiwa hapa Icons Liquor Store, nazungumzia Sinza, ambapo leo ndio tumekuja ku launch Boot Party ambayo inaelekea kufanyika. Boot Party ambayo inakuja kuwa kubwa sana, na kizungumzia ni kwamba itazunguka mikoa zaidi ya 5 Tanzania. Ni lini, ni wapi, ni saa ngapi? You just stay tuned. Boot Party ni event ambao unatakiwa uje ukiwa ndani ya gari hata kama hauna gari. Yaani kwa mfano Moko ana gari lakini mnakuwa mko watu wanne, mnafika mnafungua buti, mnakula bata. That's a boot party. Na boot party na experience ya kukutana na magari mengi sana, ambayo magari, kuna magari ya kifahari, kuna magari ambayo ya kawaida, kuna ma vintage gari, ushanisoma. Kwa hiyo ukiona kuna event inafanyika, nakwambia hiyo inayokuja sasa yenyewe ya boot party yenyewe inayokuja, mtakuja kuona utofauti wa watu wanaofanya event za magari na utofauti Na Boot Party.
Kwanza tunamshukuru Mungu, Muumba ardhi na mbingu kuweza kutufikisha siku ya leo. Pia namshukuru my brother Mocco Genius, ni moja ya mtu genius sana, kichwa kimetulia, Moko biashara. Boot party, bonge moja la party. Mwanangu nimeamua nimsupport mimi kama kwenye upande wa magari, anajua hapa Tanzania sehemu ya magari mazuri ni moja tu, QFK Motors.
Asante sana bwana, sisi tunaitwa Savi Wine na mimi ni Savi Wine. Wine ni Savi Wine ndio ile showcase kama kusupport kile ambacho mwana anafanya Moko Biashara, kitu kikubwa ambacho kimefanyika kikiwa na impact kubwa. Kama Savi Wine tumesema hatuwezi kushindwa kumsupport kuwa moja ya sponsor ambao wanasponsor tukio la Boot Party ambayo litafanyika tarehe 15 pale House Masaki.